Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, BENIPOLE ametuweka wazi rasmi ni muda gani ambao anautumia kuweza kubadilisha mavazi yake, especially kipindi ambacho anakuwa anatoka kwenda kwenye shughuli fulani hivi. Muda ambao anautumia bwana ndo muda ambao umetushangaza wengi, kanibidi has_billion niweze kuja hapa na kwa inform kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya fashion kwa upande wa BENIPOLE. BENIPOLE anatuambia kwamba ni msanii ambaye anatumia muda mrefu sana kujipanga juu ya shughuli ama jambo ambalo linakuwa linakuja. Mara nyingi watu tumekuwa tukigundua ama tukiona na tumezoea pia kwamba warembo ndo watu pekee ambao wanatumia muda mrefu sana kwenye kubadilisha nguo zao ama kuvaa nguo wakati wanaenda kwenye shughuli fulani hivi. Sasa unaambiwa miongoni mwa vitu ambavyo vinachukua muda mrefu kwa BENIPOLE basi ni muda ambao anautumia kwenye kubadilisha nguo wakati anajipanga kwenda kwenye shughuli fulani hivi, maeneo fulani ambayo yanakuwa yanatakiwa yeye awepo hapo. BENIPOLE amekiri na kusema kwamba anatumia, yani mimi ninatumia masaa 3 mpaka 4, na wakati mwingine ninaitumia siku nzima kuweza kuyapangilia mavazi yangu ya hapo kesho ambapo natakiwa nielekee. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya niweze kutumia muda mrefu ni nguo, yani mimi nikiwa ninaelekea kwenye shughuli basi ninatumia masaa 3 mpaka 4, na nikigundua kwamba sina nguo ambazo nahitaji nizivae ama inabidi nizitumie kwenye shughuli fulani ili ziweze kuendana na eneo husika, basi inanichukua mpaka siku nzima kuweza kuiua siku yangu yote kwa ajili ya maandalizi ya siku inayofuata. Na hivyo ndivyo ambavyo BENIPOLE anatuelezea ya kwamba ni muda gani ambao anautumia kwenye kujiandaa na siku ambayo inakuwa inafuata. has_billion nimeipata hii, nikasema hii ni kwa ajili ya wana has_billion wote kuhakikisha kwamba mnapata kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya maandalizi ya mtoko wa BENIPOLE. Sijajua kwa upande wako wewe huwa inakuwaje, inakuchukua muda gani kuweza kujiandaa ili kuikamilisha safari ile ambayo umeipanga, lakini vipi, ni namna gani ambavyo unatumia muda wako kuweza kupangilia siku inayofuata? Unaweza ukaniambia kwa njia ya comment. Lakini BENIPOLE ndo hivyo bwana, akashatuweka wazi, anatumia masaa 3 mpaka 4 kujiandaa na shughuli ambayo inakuwa mbele yake, lakini pia anatumia siku nzima iwapo kama anakuwa hajafanya maandalizi ya kutosha ili kuikaribisha siku inayofuata. Mimi ni Tage has_billion na kazi yangu ni kuwapasha kila update ambayo inakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.